Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo? Happy Monday, happy new month of June. Karibu niwapashe. Wananchi wa kaunti ya Laikipia waliweza kushambulia kambi ya jeshi ya Nanyuki, mahala ambapo Zakayo William Ruto wakishirikiana na serikali ya Marekani wanajenga Ebola Center. Na wananchi hawa walikuwa na ombi ama walikuwa na tamanio moja, Ebola iondolewe kutoka Laikipia, yaani ukipenda kile kituo kisijengwe. Lakini licha ya wananchi kuandamana, William Ruto ametia sikio lake ntaa, anajifanya hataki kusikia. Sasa ilibidi jeshi kusalimu amri, wakaamua kuwapembeleza wananchi, wakiwaambia nyinyi ni wazazi wetu, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni madada zetu, nyinyi tunapaswa kuwalinda. Ninawaomba mshushe presha chini. Ilibidi jeshi kuketi chini na wananchi. Ingekuwa ni polisi hapa, ingekuwa ni risasi. Ingekuwa ni polisi hapa, ingekuwa ni vitoza machozi. I want you to see the difference between military and the police officers. Welcome.
Afadhali ukufe na risasi kuliko Ebola. Itarudi Amerika.
People power! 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 People power! People power! People power! People power! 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 People power! People power!
Kilio yenu imesikikwa. Sisi tuko hapa kufanya kazi, hatuna nia ya kuumiza mtu yeyote. Ni watoto wetu kabisa, our brothers, our mothers, our sisters. Hatuna haja ya kuescalate. So tusikizane tu, muongee, send your message, give us your petition. Tutapitisha.
Ana tupeleke mpaka town tukisherekea jeshi. Jeshi watu escort. Jeshi watu escort. Watu escort mpaka town. Jeshi tu escort. Tunataka jeshi tu escort tujue mko na sisi.
Tukiwaambia mpige hiyo, mutoe sauti zenu ukiwa mahali fulani, tusikizane. Because mkikuja mpaka hapa, hata nyinyi mnatusikia.
Jeshi tu escort mpaka town. Tu escort ili mpaka town. Tu escort mpaka town.
Kama mko na petition mumeandika,
Komanda! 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 Komanda!
Kifaru iende ipeleke bomoa hizo vitu.
Escort mpaka town. Tu escort mpaka town, komanda. Tu escort mpaka town. Tu escort mpaka town.
One time.
Mimi kama Bwana Ezra, I fully support and I stand with the residents of Nanyuki. I fully support the protest. Ninaunga mkono maandamano haya 100%. Kwa nini? Ugonjwa wa Ebola sio kitu cha kuchezewa. Ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa ambao unaua. Ebola is one of the deadliest disease in the world. If anything ever goes wrong, ordinary Kenyans will bear the consequences. We must all support the Nanyuki and the Laikipia in protest. Lazima kama wewe ni mwananchi Mkenya ambaye una sapoti ama Mkenya ambaye hataki mambo haya ya ugonjwa kuletwa Kenya, ni lazima tuunge ndugu zetu kutoka upande wa Nanyuki, kutoka upande wa Laikipia kwenye haya maandamano. Na sio hayo tu, hata sisi wananchi tunaweza tukaandamana mahala ambapo tupo, iwe Kisii, iwe Nairobi, iwe Wajir. Tunataka ugonjwa huu usiletwe Kenya. Ninataka tuweze kureason pamoja. Angalia, kitu ambacho kimekasirisha wananchi ni hichi. Wakati mwingi Wakenya huwa wanatolewa Kenya, wanapelekwa Marekani kupata matibabu spesheli, kwa sababu Marekani ni nchi ambayo imeweza kuadvance in terms of technology, in terms of matibabu. Viongozi wengi including Orengo majuzi tu alitoka Kenya mwaka uliopita akaenda upande wa Marekani akapata matibabu pale. Itakuwaje Marekani imeshindwa kujitibu? Marekani ambayo wananchi wanaiamini kwamba ni nchi ambayo iko na matibabu speciali. Ask our friends wenye wako Marekani, they do prefer treatment in America than Kenya. Pale Marekani ukiugua tu hivi, wananchi hawana taazwishi, anaenda pale anapata matibabu. Kenya ukiwa na ndugu yako mwenye ameugua, unaweza ukawa unatetemeka, da, hawa mahospitali ama haya mahospitali yanaweza yakajua kweli ugonjwa, unaanza kutetemeka. Kenyans do prefer America. Itawezekanaje Marekani ambayo tunaiamini kwa matibabu imepuuza ama imeamua kusema kwamba hawataki ugonjwa huu kwao? Kwa sababu gani? Ugonjwa huu hauna dawa. Wameamua kuleta Kenya. Na the kind of the president we have ameamua kukaribisha ugonjwa huo. What kind of reasoning is that? Ladies and gentlemen, what kind of reasoning is that? Itawezekanaje rais wetu badala ya kuweza kuwakinga wananchi wasipate ugonjwa wa Ebola, yeye ndiye analeta Ebola? Kuanzia Ijumaa mpaka leo Jumatatu, ndege za Marekani zinazidi kutua upande wa Nanyuki Laikipia Airbase. Zinatua kutua, zinaleta vifaa ambavyo vinahusiana na mambo ya kutibu ugonjwa wa Ebola. Like yesterday, ndege tatu zilifika mwendo wa saa 9 jioni zenye zilikuwa na call signs kama vile BAN SHE55, BAN SHE56 and BAN SHE57. Hizo ndege tatu zilifika upande wa Laikipia zikiwa na vifaa vya Ebola. Ndege hizi ni US Osprey. Yaani imefika mpaka mahala ambapo serikali inapuuza maamuzi ya mahakama. Madharau iliyoje!
Marekani ama ukipenda Trump na William Ruto ni vielelezo vya viongozi ambao mara nyingi wanapuuza maamuzi ya mahakama. Ugonjwa huu nimekuwa nikiwaeleza, si kama ukimwi, si kama corona, sio kama malaria. Iwapo itakushika ni kukufa unakufa. Iwapo mimi Ezra nitaugua, kijana wangu mwenye anapenda kukaa hapa akimbie kuja hapa eti anataka kunihug ama anataka kunisalimia, na yeye ugonjwa huo unamuingia, familia yangu itaaga within seconds. Kama unataka ugonjwa huu usiingie Kenya, we must fully support the Nanyuki Laikipia residents in protest kwa kuandaa maandamano sehemu ambazo tuko, tukatae upuzi kama huu Kenya. May God bless you.